Kesho Oktoba 6, mfalme wa muziki wa Bongo Flava ALIKIBA anaachia albamu yake inaitwa Only One King, ambayo ni albamu yake ambayo inasubiriwa kwa hamu kinoma na mashabiki wake. Mmoja kati ya watu ambao wanaisikilizia hiyo album ni pamoja na Prince Dully Sykes, ambaye ndio msanii wa kwanza kumshirikisha ALIKIBA kwenye ngoma yake inaitwa Kuteseka Nimechoka. Ilikuwaje kamini talent ya Kiba na ana kipi cha kuzungumzia kuelekea kwenye siku kubwa kabisa ya kihistoria kesho?
Mimi nilikuwa napaki gari, na nikiwa nikipaki gari napaki gari upande wa mjomba wake, kwa sababu mjomba wake tulikuwa tunakaa nyumba opposite mkabara, sijui ndio mkabara. Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya mazoezi kwenye redio ya mjomba wake ndani. Mimi nilisikia tu sauti, kusikia tu sauti anaimba, nikasema huyu nani anaimba hivi jamani, sana ana sauti nzuri. Nikata kuingia ndani kwa mjomba wake nikamwona, mimi ndo nilimuomba kwa sababu yeye mwenyewe. Yaani nilipenda tu wimbo na nilipenda anavyoimba. Kwa hiyo nikasema yani kwamba kidogo hajulikani, lakini imba hivi yani si kama Mungu tu, yani nilisema kwamba ninachoweza kumzungumza, nimependa sasa hivi nimezoea na yeye ni mwanzo alikuwa amezubaa kazembea sana. Sasa hivi namuona yule hali ambaye anataka awe.